Nimekuwa nikipitia hapa some of the quotes about books, nukuu mbalimbali kuhusiana na vitabu. Naomba nikushirikishe nukuu tano afu nikwambie kitu. Ya kwanza inatoka kwa Charles W. Eliot, anasema books are the quietest and most constant of friends, kwamba kitabu ni moja ya rafiki mkimya sana ambaye yuko wakati nyakati zote, constant. They are the most accessible and wisest counselors, kwamba kitabu ni mshauri ambaye most accessible, wakati wote yupo ukimhitaji, and the most patient of teachers, na ni mwalimu mvumilivu, mvumilivu sana. Huyo ni Charles W. Eliot. Nukuu ya pili inasema, nukuu nyingine inatoka kwa J.K. Rowling, anasema if you don't like to read you haven't found the right book, kwamba kama wewe haupendi kusoma basi hujapata tu kitabu sahihi. Kwa wale ambao mimi sipendi kusoma, kipo kitabu chako sahihi, na leo kuna jibu hapa. Nyingine inasema when I have a little money I buy books and if I have any left I buy food and clothes, kwamba nikiwa na pesa huwa nanunua vitabu, ile ikibakia nitanunua nguo na chakula. Erasmus. Ya nne inasema that's the thing about books, they let you travel without moving your feet. Anaitwa Jhumpa Lahiri. Anasema hicho ndo kitu pekee kuhusu vitabu, kwamba they let you travel without moving your feet, vinakufanya usafiri bila hata kuinua miguu yako. Wow, that's awesome. Ya mwisho ya tano inasema it's better to know one book intimately than 100 superficially. Hii quote inatoka kwa Donna Tartt. Hii quote inatoka kwa Donna Tartt kwamba it's better to know one book intimately, ni bora ukakijua kitabu fulani kimoja kwa undani kuliko kuvifahamu vitabu vingi au kuwa umesoma vitabu vingi afu unavijua tu kwa juu juu, sio sana. Sawa, tuachane na hii. Hizi nukuu tano ambazo nimezisema zinahusiana na kitu fulani, zinaonyesha umuhimu wa kusoma na kila kitu. Sasa hapa mbele yangu nina vitabu vingi. Hivi ni baadhi ya vitabu ambavyo mimi nimesupport, yani vitabu vya wasanii, vitabu vya waandishi wa nyumbani, sawa? So nitakupitisha kwenye kila kitabu haraka haraka tu, nitakwambia kitabu na jina lake ili tuwasapoti hawa waandishi ambao wameandika vitabu hivi. Wewe utakachotakiwa kufanya, kumbuka jina la kitabu afu utaniandikia, sio kwenye comment. Nitatoa namba ambayo utatuma jina la kitabu na jina la mwandishi, alafu mimi nitakutumia mawasiliano ya huyo mwandishi na jinsi ya kukipata. Kama ni kile ambacho tunakiuza hapa utakipata pia. Kumbuka video hii inadhaminiwa na Al-Rahma Development Complex ambao ni wamiliki wa shule ya Al-Rahma, tunaita Al-Rahmah Schools, inaanzia nursery mpaka form 6 ambayo iko Mkuranga, mkoa wa Pwani, Dar es Salaam kidogo ukitoka Mbagala ile unaenda Vikindu mbele mbele Mkuranga pale. Shule moja nzuri sana ambayo ipo elimu katika mazingira ya kimataifa kabisa, elimu bora, chakula, ulinzi, kila kitu, na wamejidhatiti hata kwa ajali kama za moto nini zikitokea, shule iko equipped na vifaa vya kuzimia moto haraka zaidi na vya kisasa ambavyo vinaweza kudetect kama moto unatokea. Au wanaitwa Al-Rahmah Schools. So ni wadhamini, so karibu sana. Kwa maelezo zaidi kuhusiana na wao utayapata chini kwenye description, namna gani unaweza kumpeleka mwanao pale akapata elimu iliyo bora kabisa, kufahamu Kiingereza, Kiarabu, Kiswahili vizuri kabisa na masomo mengine. So karibu sana. Oh, we are back. Hey, mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibu sana wewe ambaye umejiunga kwa mara ya kwanza kabisa. Kumbuka unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, hiyo ni bell notification, ili uweze kuona video zetu mara ya kwanza kabisa ambapo zinakuwa zimetoka. Na kwa wale ndugu zetu ambao tuko kila siku, I really do appreciate you. Na washukuru sana na wapenda sana. Tuendelee kuwa pamoja. Endelea kuniambia maoni mbalimbali, unajifunza nini kwenye Success Path Network na vitu vyote ambavyo vinaendelea hapa. Usisite kuniambia, ikiwa ni kuhusu mimi niambie, ikiwa ni kuhusu kama Victor Mwambene au kuhusu Kalungu Psychomotive au Bwana Kasege, wa ndugu zangu ambao wanaonekana hapa mara nyingi, niambie sana. Na pia kuna mipango na mikakati mingi sana round hii ambayo inakuja. Tunategemea kupata walimu wengine wengi zaidi wanaofundisha mambo mbalimbali. Kumbuka hii it's a network, Success Path Network, each one teach one. Wewe pia unatakiwa umfundishe mtu. Wakati kabla hujapata nafasi ya kuonekana hapa, at least huwa unafanya vizuri kwenye comments pale, elimisha pale. Inakuja session pia ya watu kama wewe kuwa mnatuma video naonekana, na kaa tayari kwa sababu mwisho wa mwezi huu lazima tupate video moja ya washiriki wengine kama 20 hivi kutoka mtaani. Yani wewe umejifunza nini kwenye Success Path tangu ulipoijua Nakupa nafasi ya kufundisha jambo moja moja. Hiyo kitu utaanza sasa hivi, ndio ishafunguliwa hivyo. Tuma message, una create hiyo video alafu unaituma kwenye namba yetu ambayo iko chini kwenye description hapo, sawa? Tutakwambia zaidi. So leo nataka tuongelee kuhusiana na vitabu vya waandishi wa Tanzania, na uzuri wengi ni vijana, waandishi wengi ambao wana uwezo mzuri sana sana kutoka hapa nyumbani. Mimi nimepata vitabu vyao, nimekuwa nikivisupport, nimevisoma na ni vizuri, kwa na recommend kwako pia. Sasa utachotakiwa kufanya ni kwamba wewe kumbuka tu jina la kitabu. Hata ukisahau video ipo, kwa unaweza ukarejea, pause, andika jina la kitabu, andika jina la mwandishi, unitumie ujumbe kwenye namba ambayo tutaitoa, uniambie jina la kitabu, uniambie jina la mwandishi, mimi nitakutumia taarifa zake na jinsi ya kukipata kitabu hicho. Sawa, kwa haraka tutaenda. Kitabu kinaitwa Elimu ya Msingi ya Fedha kutoka kwa Dr. Makirita Amani. Ni kitabu ambacho tulikitoa muda kidogo na tulikielezea sana hapa kwenye Success Path. Ni moja ya kitabu ambacho kinauzwa hapa hapa. Hiki kinaongelea maarifa sahihi ya kifedha yatakayokufikisha kwenye utajiri na uhuru wa kifedha. Kinauzwa 20,000. Ikiwa ni hiki utaniambia. Kingine kwa Dr. Makirita Amani, tunaanza naye yeye kwa sababu yeye ni mdau wetu na ni member katika Success Path Network. Ni Elimu ya Msingi ya Biashara, kitabu ambacho kinaongelea jinsi ya kuanza na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Kinauzwa 20,000 pia. Ikiwa ni hicho utaniambia. Kitabu kingine kutoka kwa Dr. Makirita Amani pia kinaitwa Epuka Utumwa wa Kidigitali. Kitabu kinaongelea jinsi teknolojia mpya zinavyokufanya kuwa mtumwa, lakini pia hakijaishia hapo, kimeongelea zaidi pia njia za kuondoka kwenye utumwa huo. Tunafahamu wewe ukiwa kama ni mtumiaji wa yani vitu vyote ambavyo let's say from WhatsApp, sijui Vimeo, Facebook, Yahoo, sijui una video chat zile, sijui Skype nini, Pinterest, YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, zote yani unajua blogging, Google, sijui nini nini, masuala yote ya internet na online. This book talks about it, 20,000 pia. Pia kutoka kwa Dr. Makirita Amani, kitabu kinaitwa Una Nguvu ya Kutenda Miujiza. Kitabu kinachoongelea nguvu ya ndani sana iliyo ndani yako ambayo inaweza kukusaidia wewe. Kitabu kinachoongelea jinsi ambavyo akili yako inaweza kukusaidia wewe. Anaongelea namna gani unaweza ukatambua uwezo mkubwa wa akili na mwili na jinsi ya kuutumia kutenda miujiza. Miujiza sio ile kwamba pa, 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 kikombe cha harama kimepotea, pa, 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 kimebadilika mara oya, sio miujiza hiyo. Miujiza unaweza kufanya ni kwamba yani ndani ya akili, ndani ya kichwa chako, ndani ya akili yako kuna namna ukichange tu frequency, kuna namna ukibadili jinsi ya kufikiria inabadili matokeo yako ya nje, unakuwa sio wewe na kila mtu atakushangaa. Hiyo ndio miujiza tunayoongelea. Kinauzwa 20,000 pia. Cha mwisho kutoka kwake Dr. Makirita Amani ambacho tumekiongelea hapa ni kitabu kinaitwa Mwongozo wa Maisha ya Mafanikio. Hiki ni kitabu kizuri sana pia ambacho nimekiongelea siku sio nyingi sana katika masomo yaliyopita. Nafikiri ukitafuta kwenye channel yetu utaona. Kitabu hiki ameongelea mambo mengi sana. Kina chapter 13 na chapter ya mwisho na chapter ya 12 inataja njia 100. Hivi ni njia, inataja siri, inataja ngoja inasema sheria 100 za maisha ya mafanikio. Fikiria. Ndio maana hiki kikubwa kipana kidogo kinaenda kama mara mbili ya hivi vitabu vingine, kwa sababu mwishoni kina sheria 100 za maisha ya mafanikio. Unataka nini? Kwa shilingi 20,000 utakipata. Utatuma ujumbe. Sawa. Now tuendelee na vitabu vingine. Ndugu yangu, rafiki yangu, Bwana Coach Basanga Mohamed Basanga ambaye ameandika kitabu hiki kinaitwa Kanuni 26 za Mafanikio. Tulishakigusia, nafikiri unakumbuka sana. Ni kitabu kizuri sana kama kinavyojieleza. Kanuni 26 za Mafanikio. Kina vitu vingi sana ndani yake, kwa sababu kanuni 26 za mafanikio, fikiria ukipata hiki na ukasoma kingine hapa, wow, that's amazing. Kwa hiyo ni kitabu kizuri sana pia ambacho nilikisoma na nika appreciate. So ukiwa unakihitaji pia kitabu hiki, utanitumia tu jina la kitabu pamoja na jina la mwandishi, au hata kuandika jina la kitabu, ila vizuri sana uandike na jina la mwandishi, na hofia kusije kuwa kuna vitabu labda vinafanana majina. Kitabu kingine ni kutoka kwa my brother anaitwa Rodrick Nabe, kinaitwa The Art of Public Speaking. The Art of Public Speaking. Anasema a must read, inasema a must read for public speakers, trainers, coaches, leaders, authors and entrepreneurs. Kwamba kitabu hiki ni lazima kusoma kwa public speakers, Trainers, watu ambao wanafundisha watu mambo mbalimbali kuhusiana na maisha. Coaches, the same way. Leaders, viongozi. Authors, waandishi, and entrepreneurs, na wajasiriamali. Ndugu yangu Rodrick Nabe ameandika kitabu hiki muda mrefu kidogo na ni kizuri sana. Niliwahi kukugusia wakati fulani, ila kwa mtu yote ambaye atakuwa interested kufanya kazi kama zetu, kuzungumza, kuwa mnenaji, msemaji, unataka kuwa MC, unataka kuwa presenter, unataka kuwa sijui hata mjasiriamali, unaenda hata kama sio mjasiriamali, to me nasema kwamba public speaking is a skill ambayo everybody needs. Yani huu ni ujuzi ambao kila mtu anauhitaji. Kwa nini? Kwa sababu tuseme wewe sio mjasiriamali, sio muuzaji wa chochote, si ndio? Lakini kama una skill hii, una ujuzi huu vizuri, ina maana hata katika kununua utakuwa mkali au mzuri katika kubargain. Kubargain kwa maana, kwa sababu labda wafanyabiashara wengine wanapiga bei za juu, lakini unaweza ukabargain ukanunua katika bei fulani kwa namna ambavyo unakuwa unaongea, na unaweza maybe ukapata favors nyingi zaidi. Na kitabu kingine tena hapa cha public speaking nafikiri tutakifikia, cha ndugu Ages Below. So right now from my sister anaitwa Dina Marius, kitabu chake kinaitwa Neno Langu Volume 1, neno lake yeye, au sio? Hapa mbele anasema usiushuku uwezo ulionao katika kutimiza ndoto yako, usiishuku nguvu ulionayo katika kuvuka vikwazo, unaweza sana. Huyo ni Dina Marius. Kitabu hiki anakiita Neno Langu. It's a true inspiration book ambacho kinaongelea sana namna ambavyo kupitia kujiamini na kuamini kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu unaweza kufika mbali sana. So soma Neno Langu, sawa sawa. Utanitumia ujumbe kama ndio unachohitaji, utakipata pia. Now here is one book from my two brothers ambao wameshirikiana kuandika kitabu hiki, Justin P. Kakoko pamoja na bwana S, pamoja na bwana anaitwa Francis S. Nyonzo. Kitabu kinaitwa Mwanafunzi wa Kiafrika. Humu ndani hasa wameongelea mambo 100 ya kuzingatiwa na mwanafunzi wa Kiafrika kwa karne ya 21. Man, think of that. Una mwanafunzi wako au wewe ni mwanafunzi unatakiwa usome hii? Yes, kama ni mwanafunzi unatakiwa usome. Kama ni mwalimu nafikiri pia unatakiwa ukisome, ili una maana kupitia hivi unaweza kuwa una train wanafunzi wako jinsi ya kuwa sasa wanafunzi bora zaidi katika karne hii. Sawa sawa, mambo 100 yako ndani. If you need this book, just send me a text. Okay? We'll let you know. Mfundishe Mtoto Wako Kuishi kutoka kwa Bwana Justin P. Kakoko. Pia ni kitabu kizuri sana. Unaweza ukamfundisha mtoto wako kuishi, mambo 50 ya kumfundisha mwanao kabla hajafikisha umri wa miaka 18. Kwamba umpike vizuri, umtengeneze vizuri mwanao akiwa nyumbani kabla hajaingia duniani, hajaenda kukutana na wanadamu wengine ambao wanaweza kuwa na mambo mengine mengi. Kwa hiyo wewe hakikisha umemwekea misingi ya kutosha kwenye kichwa chake, then atakuwa katika wanadamu bora zaidi. Kitabu kinaitwa Mfundishe Mwanao, Mfundishe Mtoto Wako Kuishi, mambo 50 ya kumfundisha mtoto wako kabla hajafikisha miaka 18. Hii kitabu kinauzwa 30,000. Utanitumia ujumbe kama ndicho unahitaji. Na hii kinatoka kitabu kingine kwa my brother ambaye he's very positive and active always, yuko busy, yuko speedy always, yuko courageous, ana speed ya kufanya kazi, he's motivated always. Man, I like this guy. Huyo anaitwa Lazaro Samuel. Kitabu chake kinaitwa Mwongozo katika Mafanikio, A Guide to Success. By the way, let me tell you some about Lazaro. Lazaro ni mwalimu mzuri sana wa masuala ya biashara, haswa jinsi gani ya kupromote biashara yako kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ya kutumia matangazo kama yale tunaita sponsored ads kwenye Instagram na Facebook. Yani he knows the up and downs, he knows the everything like the back of his hands. Anaelewa vitu vingi sana huyu jamaa. Kwa hiyo kuhusiana na masuala yote ya how to promote, how to sell, Lazaro Samuel. You need this book? Holla at me, send a text. Na hii kinatoka kwa dada yangu anaitwa Selina Conrad. Kitabu kinaitwa Safari Kufikia Shauku Yangu. Sehemu kubwa ya kitabu mwenyewe ameniambia kwamba hii kitabu alikiandika ni inspiration kutoka kwenye historia yake ya ukweli kabisa wa maisha yake. This book right here. Kwa hiyo kina mambo mengi sana mpaka akafikia huku. Sawa sawa. Kwa ufupi ni kitabu kinachozungumzia maisha halisi ya binti Karen ambaye anapitia mapito ya maisha magumu ili kufikia shauku ya maisha yake aliyokuwa akitamani ifanikiwe. Anakutana na kupitia changamoto mbalimbali na haikuwa rahisi kufikia shauku yake. Nafikiri watu wengi tunapitia changamoto nyingi kwenye maisha. Wakati mwingine unapojifunza changamoto za watu wengine ambao walizipita na wakafanikiwa, inakuwa rahisi sana kwako wewe kuweza kufanya nini? Yaani kuweza kujipanga na kuweza kufanya maisha yako yakawa bora zaidi.
Utanitumia ujumbe pia kama utakihitaji. Kitabu kutoka kwa Maundu Mwingizi kinaitwa Kitanda cha Kuadi. Na hizi ni katika zile tunaita riwaya novels, riwaya ambazo yani stories za kusoma, story nyingi ambazo wanazitunga lakini zinakuwa nzuri sana, zina msisimko mbalimbali. Ndio hiki hapa sasa. Huyu bwana Maundu Mwingizi. By the way, Maundu ameandika vitabu vingine pia. Nafikiri kupitia hiki ukiwasiliana na mimi nikakupa mawasiliano utapata kufahamu vitabu vingine pia kutoka kwa Maundu Mwingizi. Sawa sawa. Kuna dada yangu anaitwa Ukundi Mlelwa. Yeye ameandika kitabu chake kizuri kinaitwa Siku 30 za Kukua Kiroho, Kiuchumi na Kiafya. Yaani siku 30 za kukua kiroho, kiuchumi na kiafya. Sawa sawa. Tafakari neno, tamka neno, pokea hitaji lako. Kitabu kimoja kizuri sana pia cha Kiswahili. Kitabu kingine hapa hiki ni cha Kiingereza kutoka kwa rafiki yangu bwana, ngoja nivichukue vyote hapa ili viende pamoja. Hapa nina vitabu ambavyo vimetoka mbele, vimetoka Marekani kwa ndugu yangu bwana Ernest Boniface Makulilo. Sisi tumezoea kumuita EBM. Hata kwenye YouTube ana channel yake inaitwa EBM Scholars na nyingine inaitwa EBM Swahili. Unaweza kuzicheki pia kwenye YouTube hapo. Ujifunze mambo mengi kuhusiana na scholarships, kupata visa, sijui unapataje green card, mambo ya kuishi ughaibuni huko, kuishi Marekani, Uingereza na nchi za nje huko, kama unataka kwenda kusoma sijui nini. This guy knows it all. Ni mtaalam kwenye area hiyo. Ana vitabu vyake ambavyo aliniletea personal alipokuja. Kwa mfano hiki hapa kinaitwa From Shithole to Trumpland. From Shithole to Trumpland. This guy. It's a memoir. Kitabu kizuri sana kutoka kwake. Nafikiri pia kama utakuwa unahitaji vitabu hivi, holla at me, kwa sababu nitamwambia bwana hivi vitabu inabidi vianze kuuzwa. Imperialism 2.0, Why Africa? Bwana Ernest Makulilo, bwana EBM, na kingine kinaitwa True Memoirs of Scholarship Guy. True Memoirs of the Scholarship Guy kutoka kwa bwana EBM Ernest Makulilo. Nafikiri kuna kingine nimekichanganya wapi, mbona hakijajipanga hapa? Enes, kama tutakutana nacho basi tutakutana nacho. Sawa. Okay, na kingine ni hiki hapa kinaitwa The Power of Choice. Hiki kitabu kinatoka kwa Dr. George Adriano, The Power of Choice. Hivi wakati kunapokuwa na vitu vingi, unawezaje kuchagua kitu kimoja na kuacha kitu kingine? Maisha yamekuletea seti ya vitu labda viwili, vinne, vingapi, vitu vingi vingi. Unawezaje kuchagua kimoja na kuacha vingine? Wakati mwingine unakuwa yani unachanganyika, unakuwa na mixed up feelings. Vitu vinakuwa ni vingi, kwa hiyo unajikuta kwamba unakwama sehemu. Nao hii kitabu kinaweza kurudishia ile nguvu ya kuwa na the power of choice, yani kuweza kuchagua kitu fulani ambacho kitakufaa kwenye maisha yako. Sawa? 10,000 10,000 utaniambia. Kitabu kwa cha dada yangu mmoja anaitwa Gilda Given. Hiki kitabu sijawahi kukiongelea. Kinaitwa Inflammable Mindset: The Art of Critical Thinking. Hiki kitabu aliniambia alichapa Ujerumani na wamekitengeneza vizuri sana, vizuri sana. Yaani katika vitabu ambavyo vimetengenezwa vizuri sana kutoka kwa Gilda Given ni hiki hapa. Ni dada Mtanzania yuko hapa na ni kitabu kizuri sana. Na siku ananiletea hapa, aliniandikia hapa kanoti, ngoja nikusomee basi kidogo hivi. Anasema, "Hi Ezden, it was nice to meet you today. Personally, I learned a lot from you, such an inspiration of this generation. Thank you for your support and God bless you. Namaste. Gilda Given." Awesome, man, I'm saying. Tukutana naye ilikuwa kwenye event moja ya vitabu, nilikuwa nimeenda kuzungumza, so nilikuwa nimepanda pale nipiga speech yangu nimemaliza, ndio nikakutana naye akanikabidhi huu mzigo. Nilifurahi sana. Kitabu kizuri jamani, sawa. Inflammable Mindset, The Art of Critical Thinking. Utaniambia pia kama ni kitabu unakihitaji, mimi I'll hook you up ukipate, sawa. Kitabu kingine kutoka kwa ndugu yangu George Adriano, nimetoka kugusa kitabu chake kimoja hapa kinaitwa The Power of Choice, na hiki kinaitwa pia Why Not Today, A Practical Guide to Greatness kutoka kwa bwana George Adriano. Sijui nikwambieje, hiki ni kitabu kizuri sana, especially kwa wale watu ambao wana tabia ya kuahirisha mambo, yani kwamba ana plani afanye au ana jambo anasema nitafanya kesho, kesho kutwa, au ngoja muda ufike, sijui nini. Oya, nobody is promised of tomorrow. Hakuna mtu anayejua kesho itatokea nini. Achana na kesho mbali, maybe the next minute, we don't even know. Alright? Kwa hiyo Why Not Today kinaweza kukufundisha na kwa nini uanze kupambania mambo yako. Bwana Mr Beneficial anasema pambania kombe. Sawa. Alafu Na vitabu vingine hapa vinatakiwa kuwa vitano. Kimoja nafikiri nimekiacha sehemu huko, kiko sehemu. Kuna mtu anakisoma. Huyu anaitwa Bwana Dennis Mpagaze, ana kitabu kinaitwa Viongozi wa Afrika Wanaoishi Baada ya Kufa. Kama ni hiki utahitaji, utatuma ujumbe. Ana kitabu kinaitwa Wasomi Huru Gerezani, Elimu Yetu Sio Hirizi Tuibadilishe. Vitabu vyake ni vizuri sana. Na uendelea kufuatilia Success Path kwa sababu kuna series ya kuvichambua kidogo. Na hiki kinaitwa Maisha ni Kutafuta Sio Kutafutana, Bwana Dennis Mpagaze. Vitabu vyake sio vikubwa, yani vidogo fulani hivi. Yani kama unataka ile, kama unapenda ile kuongeza namba ya vitabu ulivyosoma kwamba nimemaliza, nimemaliza, hebu anza na hivi vitabu. Alafu kuna kitabu kinaitwa Ukombozi wa Fikra, Heri Kuchoka Mwili Kuliko Akili. Hiki kuna kitabu kingine ambacho tulianza kukichambua kinaitwa Ukombozi wa Fikra za Mwafrika, ambacho sina hapa mezani kwa sasa, kuna mtu anakisoma. Alafu kuna kitabu cha ndugu yangu anaitwa Bwana Gaston Mtweve. Kitabu kinaitwa Deni la Dhahabu, Hatua 14 za kulipa madeni na kuanza kuwekeza. Yaani hapo panajieleza tayari. Hatua 14 za kulipa madeni na kuanza kuwekeza. Gaston Mtweve, kitabu kizuri sana. Unakihitaji hichi kitabu, utatuma jina la kitabu na jina la mwandishi katika text message, afu nitakupa taarifa za kupatikana kwake. The Art of Effective Public Speaking kutoka kwa ndugu yangu Ages Below. Ages Below. Okay? Ni kitabu pia ambacho kama kile unakumbuka cha Roderick Nabe kinasema The Art of Public Speaking. Now hii ni The Art of Effective Public Speaking. Sawa, kwamba namna nzuri zaidi unaweza ukajifunza namna gani unaweza kuwa mzungumzaji mzuri, siri, madini yote yako huko. Hivi kama usome vitabu ina I see. Dada yangu huyu hapa anaitwa Petrida Kach. Ni cha muda kidogo lakini kizuri sana. Sijui kama umeshawahi kukisoma, especially kwa akina dada. Nasisitiza akina dada kwa sababu kitabu kinaitwa Maadui 10 wa Mwanamke na Jinsi ya Kuwadhibiti ili Afanikiwe kwa Haraka. Kama unahitaji kitabu hiki pia nitumie ujumbe, nitakupa namna ya kukipata. Sawa sawa, kitabu kizuri sana kutoka kwa dada Petrida Kach. Petrida pia kama unaangalia hatujawasiliana siku nyingi sana. Petrida yuko nje ya nchi, sikumbuki nchi gani, lakini yuko nje ya nchi muda mrefu sana. Holla at me, najua utakuwa na vitabu vingine. Kuna kitabu cha Bwana Sylvester Harman kinaitwa Fursa ya Uwekezaji, Hisa, tuwekeze kwenye hisa. Hisa, fursa ya uwekezaji, tuwekeze kwenye hisa. Katika kitabu ambacho unaweza kukisoma ndani ya dakika 20 ukamaliza ni hiki hapa. Tayari. Yaani kidogo tu yani, peji zake zipo mpaka 33, lakini pia kuna michoro nini, kwa hiyo ni kitabu kidogo sana. Lakini kikubwa kwa maana ya knowledge iliyopo ndani yake. Amejitahidi kuchambua sana vile vitu vya muhimu. Ni kitabu kidogo, yani kwa wale ambao wanapenda kumaliza kitabu, njoo uchukue hiki hapa leo umemaliza kitabu hata kimoja. Maana lini umemaliza kitabu wewe? Ndugu yangu Abel Ngeleja ana kitabu chake hapa kinaitwa Wewe ni Mteule, You Are the Chosen One. Anasema mwongozo wa kuishi na kutimiza malengo yako ukiwa chuoni. Wanachuo, sijui wanavyuo. Oya, tunasema wanachuo, wanavyuo. Eh? Sema kwa sauti. Wanavyuo. Eti wanachuo. Haya, wanavyuo. Kitabu hiki hapa. Anasema mwongozo wa kuishi na kutimiza malengo yako ukiwa chuoni, masomo ambayo hayafundishwi chuoni, majuto ya wahitimu wa vyuo. Ukiwa chuoni soma kitabu hiki ili usije kukutana na hayo majuto ya wahitimu wa vyuo. Sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Abel Ngeleja ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuo kikuu cha kimataifa Kampala kilichopo jijini Dar es Salaam. Anachukua shahada ya kwanza ya maabara, yani Bachelor of Medical Laboratory Science. Ni mwandishi, mhamasishaji na mwalimu wa mambo mbalimbali ya kijamii. Naye kitabu chake ni kidogo sana. Yaani hiki hapa ni kwamba kama unapanda zako daladala, unatoka kama Kinyerezi hivi unaenda zako posta, ukitoa posta na chenyewe umeshakimaliza. The secret lies in repetition. Ukikirudia ndio siri ilipo. Siri ipo kwenye marudio. Kitabu kikubwa kidogo na ni kikubwa zaidi kwa sababu kinaongelea jambo la kikubwa sana, sio la hivyo wewe. Yaani kitabu kinaitwa Mimi na Raisi, The President and I. Wow. Kutoka Jamhuri ya Watu wa Stanza. Mimi na Raisi. Kitabu kina cover nyeusi, afu mbele hapo kuna kiti tu, yani kiti fulani kile cha kiofisi, lakini kile vile yani vya ma CEO, vile vya ma MD, sio vile viti viti tu yani, ushaelewa eh? Ndio hiki hapa yani kinatoka kwa ndugu yangu anaitwa Bwana Lelo Masi. Mimi na Raisi.
Hiki kitabu amenipa muda mrefu sana na sikuwahi kukipitia, niliwahi kukiintroduce tu kidogo, lakini tunaweza kupata wasaa baadaye tukaja tukaangalia kidogo. Kinaitwa Mimi na Rais. So kama pia unahitaji kitabu hiki unaweza ukaniambia. Alafu kuna ndugu zangu wawili ambao, kuna ndugu yangu mmoja kwanza anaitwa dada Gloria Gonzalves ambaye kwa sasa yuko Ujerumani, lakini anaandika vitabu vingi sana vya watoto vya Kiswahili na vya Kiingereza, huwa vinakuja na vina sketches nyingi. Bahati mbaya sana haviko hapa kwenye ofisi kwa sasa hivi, nimeviacha sehemu, lakini Gloria Gonzalves ameandika vitabu vingi sana, vipo vya watoto. Ikiwa unahitaji vitabu vya watoto unaweza ukaniambia, lakini na watu wengine ambao wanaitwa Nofo Books, nao pia wana waandishi wao wengi wengi wameandika vitabu kama hivi. Hapa nimeletewa leo vinne. Kuna hiki kinaitwa Three Forest Friends, ameandika Alkadi Edward. Kuna The Story of Hyena and Ram, ameandika Severini Malendeja. Alafu kuna kitabu cha Israel Yohana kinaitwa Hare the Trickster, Lion Runs Away. Alafu kuna kitabu cha Helena Mwenda kinaitwa Kisa cha Jogoo na Mbwa. Hii hapa. Nilipofika tu hapa kwanza nikaanza kusoma hiki kisa cha jogoo. Nimeshakimaliza, ni kama dakika 20 hivi nimekisoma, nimecheka sana. Story yake nzuri. So it's like that. Vitabu vya nyumbani, waandishi wa nyumbani umevisikia leo. I hope utakuwa umefurahia sana. Kwa hiyo utakuwa pia mbali tu na kufurahi, naamini kwamba utakuwa umeshajua kwamba unaenda kusoma kitabu gani kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo kusoma ndio kila kitu. Yaani ukiwa usomi sijui nisemeje. Now, life is like a book. For those who do not travel, they read only one page. Kwamba maisha ni kama kitabu. Kwa wale wasiosafiri inamaanisha kwamba ni kama unasoma peji moja tu. Fikiria una kitabu kama hiki, alafu unasoma peji moja tu. Now, unajua peji gani hiyo? Yaani unakuwa unasoma the table of contents. Yaani unasoma yaliyomo tu. Yaani kama hausafiri kwenye maisha haya, ni kama kwenye kitabu unacho, afu wewe kila siku unaishia kusoma yaliyomo tu. Unakuwa unajua tu, kwa hiyo kuna America, kuna Congo, sijui kuna wapi, kuna wapi, kuna wapi, kuna nini, kuna nini, kuna Serengeti, sijui kuna nini, na hujawahi kwenda. Ina maana you just know the content kwa kuzitaja, lakini you've never been there physically. So read books. Read books. Kumbuka pia kitabu unaweza ni kama unasafiri bila kuinua miguu yako. So mimi naitwa Ezden Jumanne. Kumbuka tumedhaminiwa na Al-Rahmah Schools, shule ambayo ni ya Kiislamu ya kisasa kabisa, mazingira ya kisasa kabisa, inapatikana Mkuranga, mkoa wa Pwani. Ikiwa unahitaji kupeleka mwanao pale, tafadhali cheki mawasiliano yako chini hapa kwenye description, utakuta sehemu nimeandika sponsors details. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna kila kitu, namba za simu, kila kitu kitakuwa pale. So till next time.